Kamera ya Mnyasa Media leo imemnasa Kefa Chengula, shabiki wa Young Africans. Yako mengi ya kimichezo, tunaenda kuzungumza naye hapa moja kwa moja. Eh bwana Kefa Chengula, mambo vipi?
Bwana salama, habari ya siku.
Salama, mambo yanaenda lakini
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa baraka. Leo tumeiona siku nyingine, hatimaye ni Jumapili. Tupo hapa live ndani ya Mnyasa Media tunatamba, tunajisikia raha sana.
hongereni kwa ushindi wa bao 6-0 dhidi ya Mbeya City, ushindi ambao umeleta maneno mengi na unaendelea kuleta kizaazaa.
Binafsi nipende kuchukua nafasi hii cha kwanza kabisa kuwapongeza na kuwasifu viongozi wa klabu ya Yanga pamoja na wachezaji, lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Nimezisikia rumors nyingi sana kuhusiana nayo mambo, lakini mimi binafsi nashukuru kwa hizo pongezi ambazo umenipa, kwa sababu hizo pongezi, mimi ni mwanachama wa klabu ya Yanga. Unavyosema hongereni kwa ushindi wa goli 6-0, ni lazima niseme nashukuru kwa uongozi na sisi mashabiki kwa kufanikisha kushinda goli 6-0.
Eh bwana, kumekuwa na maneno mengi sana kuhusiana na mchezo wenu ambao mmelicheza dhidi ya Mbeya City. Moja ya tuhuma inaelezwa kwamba Mbeya City ameuza mchezo kwenu nyinyi kwa namna ambavyo walicheza, lakini baadhi ya wachezaji wa muhimu ambao hawakuhusika kabisa kucheza ile mchezo, jambo ambalo linaleta kidogo mkanganyiko. Wachezaji tegemezi hawachezi, hata kocha mwenyewe wa Mbeya City ambaye ametimuliwa kwa maana ya Mecky Maxime amelizungumzia hili na lawama yeye ameelekeza kwenye uongozi. Hili jambo kwenu nyinyi mashabiki wa Young Africans mnalizungumziaje, ama nyinyi mnalisemeaje, ama nyinyi mradi ushindi umepatikana, mengine nyinyi hayawahusu?
Mimi binafsi kwa mawazo yangu na maoni yangu, siku zote Waswahili wanasema ukubwa jalala. Ukubwa jalala manake mazuri ni yako, mabaya ni yako. Na timu inavyoelekea mwishoni mwa ligi, kwa mfano kama hivi mwezi wa 4 tuelekea mwezi wa 5, maneno lazima yaibuke, kutengeneza maneno ambayo yanaenda kuhararisha kwamba Yanga hakustahili kuchukua ubingwa kwa sababu ya hii na hii na hii. Msimu uliopita, na kukumbusha kupitia media hii ya Mnyasa Media, msimu uliopita hao hao leo waliokuja kuzusha hivyo vitu ndo wale wale waliozusha hata msimu uliopita kwamba klabu ya Yanga kupitia GSM anadhamini vilabu takriban vilabu 7 mpaka 8, na hivyo vilabu inaonekana GSM anaingiza mambo yake mle, end of the day anapata urahisi wa kupata matokeo, umeelewa? So ile ilipelekea mpaka bosi wetu GSM akaenda kutoa udhamini kwenye hivyo vilabu, ligi ikawa imeendelea vizuri na ligi ikawa safi kabisa. Lakini leo nashindwa kuelewa, limejitokeza kundi la watu wale wale wenye nia ile ile ambao leo wanakuja kushutumu, kutoa shutuma nzito kama hizo, maana hizo ni shutuma nzito sana, umeelewa? Na sisi kama viongozi wa klabu ya Yanga, mimi nataka nichukue nafasi hii kuwaomba kwamba kwa sababu hii shutuma imetolewa kwenye vyombo vya habari na imetolewa na wanahabari ambao ni mahususi, wana ajira mahususi, kwa hiyo wametoa kitu ambacho wana uhakika nacho. Mimi ninachotaka kuomba kwamba waende wakathibitishe pasina shaka kwamba je, hiki kilichojitokeza ni kitu halisi ama si halisi. Kwa hiyo mimi binafsi nataka kuambia kwamba hizo ni propaganda kama propaganda zingine, na ndio maana ninataka nikwambie Bwana Mnyasa, kama ina maana unajua shida inapokuja, Yanga akipata sare, Yanga mbovu imeshuka, Yanga ikishinda imenunua mechi. Hivi katika mazingira kama hayo sisi tukae katika situation gani? Hivi sisi kwenye hii Tanzania, kwenye hii ligi tumeshakuwa kama yani tunanyanyasika kama watoto yatima. Tukishinda mechi umenunua mechi, ukifungwa Yanga imeshuka, ukipata sare huyu Pedro saizi. Yani tumeshafika stage tunashindwa kuelewa mashabiki wa klabu ya Yanga na wanachama tukae kwenye engo ipi? Umeelewa? Kila tunalolifanya sisi kwetu limeshakuwa ni baya, na watu wanaaminisha kwamba kweli hiyo jambo ni nini, ni baya. Sisi tumemfunga Simba 5-1. Umeelewa? Watu walisema sio nini, kuna hizo tuma zilitolewa. Of course walitolewa kusema Manula sio alifanyaje, ni wao wenyewe huko huko Simba Sport Club.
Nikukumbushe mchezo mmoja ambao nyinyi Young Africans mlifungwa goli 5 kwa bila dhidi ya Simba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mlitimua viongozi, mlitimua watu wengi sana, mlitimua. Amani yale matokeo yaliwaumiza, inasemekana mpaka dereva alifukuzwa kazi.
Ndio. Ni kweli.
Kwa nini nyinyi mnapoelekezwa upande wenu nyinyi hizi tuma ambazo baadhi ya wachambuzi wa soka wanaeleza wazi kwamba ule mchezo haukuwa sahihi, wakinukuu mchezo wa raundi ya kwanza kwamba raundi ya kwanza mchezo ulitoka suluhu kwa maana bila kufungana, lakini raundi ya pili timu ile ile inafunga goli 6. Kidogo watu wanashtuka na goli 5 zinaingia kipindi cha kwanza, ndio watu wanashtuka inakuwaje? So shida sio kushinda Yanga kushinda wanavyodai wao, angalau ishinde kwa average ya kuonyesha kwamba wanacheza na timu ambayo inashiriki ligi kuu na raundi ya kwanza mlitoka nayo sare at least goli mbili, goli tatu na ziwe kwa shida, sio goli zinaingia tu kirahisi rahisi. Ndio wanachohoji baadhi ya wachambuzi kuhusiana na hiki ambacho kinaelezwa.
Na kukumbusha kwa sababu mimi ni mzee wa fact. Unajua shida inapokuja umekutana na mtu wa fact. Na kukumbusha kwenye mechi ya Simba na Yanga ambayo ilichezwa mwezi wa 5, mwezi wa tarehe 11 mwezi wa 5, tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2024, kitu kama hicho, kama sijakosea. Ile mechi ambayo tulimfunga Simba goli 5-0. Kipindi cha kwanza 5-1.
5-1, 5-1.
Kipindi cha kwanza ilikuwa bila, ilikuwa 1-1 kama una kumbukumbu nzuri.
Na kumbukumbu ndio.
Kipindi cha pili Simba anafungwa goli 4. Tuwalaumu wachezaji, tuwalaumu uongozi. Na vile vile narudi hapo hapo. Umekuja kwenye masuala ya mwaka 2012 Yanga alivyofungwa goli 5 kwa bila na Simba. Sisi hatukuwatuhumu wachezaji kwamba wamekula hela, na ndio maana wachezaji wa Yanga wa kipindi kile 100% walibaki kama vile vile kama vilivyo, isipokuwa sisi tulimtuhumu mwenyekiti wetu Mchunga. Mimi namkumbuka mpaka leo, tulimtuhumu mwenyekiti wetu Mchunga kwamba bwana, wewe kwenye hii dabi kuna baadhi ya maeneo hujatimiza wajibu wako kama mwenyekiti, umenielewa? Kuna baadhi ya kamati ya ufundi yeye hakutilia mkazo, kuna baadhi ya kwenda kulinda uwanja yeye hakutilia mkazo, kuna baadhi ya vitu sisi tulimshauri alishindwa kufanyaje? Alishindwa kuvitilia, alishindwa kuvichukua kama vilivyo na kuvitendea kazi, na ndio maana ile mechi tulifungwa 5-0. At the same kwa Simba, na ndio maana Simba wao walimlaumu nani? Waliwalaumu benchi la ufundi, na ndio maana yule kocha alisema bwana Aishi Manula siku moja kabla ya mechi alisema yeye hayuko fiti. Kwa nini viongozi wa klabu ya Simba walimruhusu yule Aishi Manula aende akacheze? Maana yake ile ni weakness kutoka kwenye nini? Kwenye uongozi. Na nitaka nikwambie Mbeya City ile ni timu ya jiji, sio timu ya mtu binafsi, labda kusema labda umebageni naye makubaliano nje ya box. Ni timu ya jiji. Sasa tukubaliane kwamba je, GSM ana uwezo kwenda kwenye timu ya jiji akatoa rushwa au akafanya hizo hizo akabageni na vitu kama hivyo? Na kwa nini iwe sasa? Kwa nini Yanga tunapopata sare hamsemi bana, hii timu bana, kwa sababu afu nani ninachotaka kusema mazuri ya Yanga yanageuza kuwa kitoweo.
Kwa hiyo wewe unawapinga wachambuzi wanaosema kwamba nyinyi kuna chochote kitu kiliendelea.
Ndio maana nasema hivi, Yanga ni klabu ya mpira at the same kama Simba ilivyo ni klabu ya mpira. Kuna muda mwingine Simba hajawahi kushinda 5-0. Simba imewahi kumfunga JKT Tanzania ule msimu wa 2021 goli 7-0, nakumbuka mpaka leo. Alifunga Miquissone, akaja akafunga Kagere, akafunga John Bocco goli 7-0. Kuna mtu alisema mechi imenunuliwa. Tunakubaliana kwamba ifike hatua bwana Mnyasa, tukubaliane na hali halisi, tukubaliane na timu jinsi the way jinsi ilivyo, kwamba bwana hii timu ina wachezaji wenye quality na yale magoli yaliyofungwa yamefungwa magoli ya haki. Sasa sisi Yanga tunalaumiwa kwa lipi?
Kwa hiyo
Yaani hapo Yanga katika stage kama hiyo unamlaumu kwa lipi?
wanao walaumu nyinyi wanawaonea.
100% wanatuonea na hizo mbinu ambazo wanazitumia Mnyasa, na ndio maana nimesema hizo mbinu ambazo wanazitumia saa hizi ni mbinu za kipropaganda, kwa sababu hata msimu uliopita walileta mbinu hizo, walisema bwana klabu ya Yanga kupitia GSM amedhamini vilabu 7 na hivyo vilabu vyote 7 ilionekana anabagaini na hivyo vilabu kupata urahisi wa kupata matokeo, na mwisho wa siku mwenye GSM akaamua kujiweka pembeni, na leo leo vile vilabu ambavyo hajaviwekeza bado Yanga anapata matokeo mazuri. Kwa nini tusimpongeze Yanga? Kwa nini tusimpongeze Yanga? Mimi ninachotaka kusema bwana Mnyasa, tuchukue nafasi hii kuipongeza Yanga na uongozi wake kwa kuweza kufanyaje kushinda hizo mechi. Kushinda hizi mechi ni mpango sahihi wa kocha, benchi ya ufundi pamoja na uongozi wa klabu ya Yanga pamoja na wanachama.
Kwa hiyo nyinyi hawa wachambuzi ambao wanazungumza hizo tuhuma kwa upande wenu, tumeona mmeanzisha kampeni ya kuhakikisha kwamba mnapunguza wafuasi kwenye akaunti yake, lakini badala ya kupunguza tuliona semaji Ahmed Ally, msemaji wa ama afisa habari wa klabu ya Simba, akasema watu waongezeke ndani ya akaunti yake, na tumeona kweli watu wameongezeka.
Lazima tuwapongeze hao watu kwanza.
Badala ya idadi kupungua, idadi inaongezeka kwa mchambuzi ambaye nyinyi mnamtuhumu kwamba hajawatendea haki Wilson Oruma. Ili jambo mnalisemaje?
Cha kwanza kabisa Mnyasa, klabu ya Yanga ni klabu kubwa sana. Mimi ninachotaka kusema hata uongozi wa klabu ya Yanga haya mambo wasijaribu yani mimi nafikiri wanazidi kumpa umaarufu sio kwa na sababu. Kwa sababu wangeachana naye, yani kuachana naye ni kwenye ngoi hili swala wawaachie wale watu ambao wanafanyaje, wale watu ambao wanahusika na mambo ya sheria.
Wangeachana nayo au?
Kama lipo kisheria au kama kuna engo anaona amekosea, wapeleke kwenye mambo ya nini ya kisheria.
Lakini yeye anasema na ushahidi.
Lakini kuendelea, ana ushahidi. Kama ana ushahidi basi, kama ana ushahidi wa hivyo vitu aviweke wazi, ili kama Yanga anafanya hivyo vitu basi tufanyeje, viwekwe wazi. Kama ni vikibainika ni kweli Yanga anafanya. Mpaka Juventus Pale juu Inter amewahi kushikwa na hizo tuhuma za mambo ya upangaji matokeo, mwisho wa siku akashushwa daraja.
Sasa
Kama Yanga wanajihusisha na hivyo vitu na huyo Wilson Oruma ana evidence ya hivyo vitu, basi viweke mezani na vikithibitika kwamba ni kweli anafanya, klabu ya Yanga fanyaje? Achukuliwe hatua kwa mujibu wa adhabu za bodi ya ligi. Lakini sio mtu unatoka kwenye vyombo vya habari, Yanga imepata sare, unachekelea, unapiga na makofi kwenye media, Yanga ameshuka, Yanga haona imeshinda, unatoka kwenye vyombo vya habari unasema Yanga ananunua mechi. Sasa katika mazingira kama haya, hamuoni kama sisi Yanga mnatuonea? Hauoni kama huo ni uonevu?
Alex Ngereza anasema kwamba ni kama vile nyinyi mnataka kuwapangia wachambuzi namna ya kuzungumza ama namna ya kueleza kitu ambacho wao wanaona sio kuwatendea haki. Wanatakiwa kuchambua pale ambapo wanatakiwa kukosoa wakosoe, wanapotakiwa kupongeza wapongeze. Wanataka uhuru katika kazi yao. Ili jambo wewe Kefa Chengula unalizungumziaje?
Nisikilize, ninachotaka kukusaidia ni kitu kimoja. Kuna mawazo ya mtu yaheshimiwe, alafu kuna kitu kinachoitwa tuhuma. Ni vitu viwili tofauti, umenielewa? Kuna mawazo ya mtu yaheshimiwe. Kwa mfano, ukisema wachezaji wa klabu ya Yanga uwezo wao ni mdogo, hayo ni mawazo yako, tunayaheshimu. Ukisema kocha Pedro uwezo wake ni mdogo, hana uwezo wa kuifundisha klabu ya Yanga, ni mawazo yako, tunayaheshimu. Lakini ukiingia, kwa sababu hayo mambo ya kusema klabu fulani imebageni au imefanya upangaji wa matokeo ama imenunua mechi, maana yake hiyo ni tuhuma ambayo serikali, kwa sababu hivi vitu sio mchezo. Kuna BMT, Baraza la Michezo Tanzania, umenielewa? Ukishatoa tuhuma kama hizo, manake unaiingiza TAKUKURU kuja kuthibitisha kwamba je, hicho kitu ambacho nakizungumza ni cha kweli, kwa sababu kuna michezo ndio ni masuala ya michezo, lakini kwenye masuala ya michezo hayo hayo ukiingiza mambo ya uhujumu uchumi, maana yake hilo swala sio la kimichezo tena, umeingiza nini? Mambo ya kiserikali. Kwa hiyo serikali ina wajibu wa kwenda kulichunguza kwamba je, unachokizungumza labda Bwana Mnyasa TV ni cha kweli, wanakuja kuchunguza. Na ndio maana Aveva amewahi kufungwa kwenye mambo ya yuko kwenye mpira, lakini alifungwa kwa sababu ya mambo ya hujumu uchumi. Kuna Malinzi yupo kwenye mpira, lakini serikali iliingilia swala lake na mwisho wa siku alienda kukaa jela. Umeelewa? At the same kwa mtu kama nani? Kwa mtu kama somebody kwa Manje inawezekana ilikuwa tofauti, lakini tumepata mifano hiyo ya kwamba kuna watu walikuwa kwenye mpira wakajihusisha na mambo ya uhujumu uchumi. Maana kupanga matokeo au kununua mechi ni uhujumu uchumi. Umenielewa?
Sasa uone kwamba
Kupitia BMT. Kwa hiyo kama Wilson Oruma ana ushahidi wa hicho ambacho amezungumza, na ndio maana tumesema sisi hatutaki kukurupuka, kwa sababu tunajua kabisa tukikurupuka ikathibitika kwamba vitu hizi au tukashindwa sisi kesi, maana yake hiyo ni fedheha kwetu. Ndio maana wanasheria sasa wamekaa wanatafakari, je, kwenye engo hii tuna fact au hatuna fact?
Sasa
Kama hatuna fact tutakaa chini, kama wana fact tutasonga mbele.
Katika hili likifika FIFA kwa mfano, FIFA kaja kuchukua maamuzi ya kuja kuchunguza tuhuma hizi ambazo zinaelezwa na akarudi nyuma kufukua makaburi. Vipi kuhusiana na hayo sasa?
No doubt.
Itakuwaje?
Wakithibitisha, mimi ni mzee wa fact. Wakithibitisha, FIFA ikithibitisha pasina shaka kwamba klabu ya Yanga imejihusisha na upangaji wa matokeo ama ni moja ya klabu ambayo inanunua mechi kwa timu ambazo zipo kwenye ligi kuu au timu ambazo wanacheza nazo, wakijiridhisha pasina shaka, adhabu zinazotakiwa kuchukuliwa dhidi ya timu hiyo au dhidi ya timu yangu, kama endapo ikitokea zimechukuliwa au ikitokea tumefanyiwa hivyo, basi mimi sitakuwa na kulaumu zaidi ya kulaumu uongozi wa klabu ya Yanga pamoja na nini, pamoja na viongozi wake, pamoja na sisi wanachama vile vile itatakiwa tujilaumu, kwa sababu haiwezekani klabu, kwa sababu tukisema sisi wanachama of course inaweza isiwe sababu, lakini viongozi wetu lazima tutawalaumu. Kwa nini mfanye hivyo? Kama tunanunua mechi, kuna haja gani ya kumsajili Pacome? Kama tunanunua mechi, kuna haja gani ya kumsajili Diarra? Kama tunanunua mechi, kuna haja gani ya kumsajili Max Nzengeli? Kama tunanunua mechi, kuna haja gani ya kumnunua Depu? Kwa hiyo nataka nikwambie Wilson Oruma, kama umefanya hivyo kwa nia ya kuichafua klabu ya Yanga kupitia hili, wanasheria wako makini, na ndio maana nataka nikwambie tumeshinda swala la Damaro tukiwa tuko nyumbani, tumelala vitandani, hatujaenda hata kwenye bodi ya ligi, hata pale kwenye pale wapi Karume, kwenye ofisi za Kafu. Yaani tumeshinda kesi ya Damaro tukiwa nyumbani.
Ofisi za TFF.
Inaonekana Ofisi ya TFF inaonekana saa hizi bwana Mnyasa tuna wanasheria wabobevu kweli. Yaani kama tunashinda mechi tukiwa nyumbani, what if la Wilson Oruma?
Ambalo ni mtu tu binafsi na kigenge chake amekaa, wameunda ka statement ka propaganda ka kuichafua klabu ya Yanga.
Kwani hizi tu nyi mashabiki hizi tuhuma zinauma?
Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema, hizi tuhuma zinatuhuma kwa sababu zinatuchafua. Kama tunatumia nguvu kubwa kwenda mikoani kwenda kusaka point, tunazipata point kwa njia ya halali. Tunakuja hapa Dar es Salaam, tunacheza mechi zetu dhidi ya Mbeya City na timu another team. Tumemfunga JKT Tanzania, timu ya jeshi. Hivi hata timu ya jeshi nayo kumbe siku hizi inapata rusha, si ndivyo? Mbona JKT Tanzania tumewafunga 6-0? Ilikuwa 7-0, 6-0. Hapo KMC ilikuwa 5-0.
Ilikuwa sana bila hii.
Tumefunga JKT Tanzania 5-0. Hivi nayo timu ya jeshi na kula rushwa, jeshi na kula rushwa. Mbona hilo hawakusema? Ifike hatua tukubaliane kwamba Yanga ni bora. No doubt. Tukubaliane 100% kwamba klabu ya Yanga kwa sasa ni bora, na ndio maana imechukua ubingwa mara 4 mfululizo. Na huo ubingwa mara 4 mfululizo, Simba Sport Club tumemfunga mara 6 mfululizo. Kwa nini tusianzie hapo? Kwamba kwa nini Simba, kwa nini Yanga amepata matokeo ya kumfunga 6 mara 6 mfululizo klabu ya Simba? Kwa nini wasianze kutengeneza hapo doubt? Kwamba kwa nini wewe Yanga, kwa nini unasema bwana wewe Yanga unanunua mechi dhidi ya Simba? Kwa nini wewe Simba umefungwaje mechi mara 6 mfululizo na Yanga? Tungeanzia kwanza hapo. Kwa nini tusikubali kwamba hapo hivi, kwa nini tusikubali kwamba Yanga ni bora? Yanga ni bora kwa hivi vipindi vya miaka 4 mfululizo Yanga ni bora. Kwa nini tusianzie hapo kwamba kukubali hapo? Tusitengeneze vichaka. Msimu uliopita mmekuja na propaganda JSM. Msimu huu mmekuja na propaganda Yanga ananunua mechi. Kwa evidence ipi? Na sisi kama Yanga tunataka hapo tupate uthibitisho. Na uongozi wa klabu ya Yanga msikae kimya. Na mkikaa kimya, mimi Kefa Chengula nitaenda kwenye vyombo vya habari kuthibitisha pasina shaka kwamba kweli tunafanya hivyo vitendo kama tukikaa kimya. Kwa sababu hili swala ni tuhuma. Umetuhumu kwamba klabu fulani inafanya hivi. Kwa nini mmekaa kimya viongozi? Na aliyetuhumu angekuwa ni mtu mchekea au mvunja kuni, tungesema huyu aliyetuhumu ni mvunja kuni anajitafuta. Lakini ni chombo cha habari ambacho kina weledi na kimesajiliwa na nini na TCRA. Kwa hiyo na aliyezungumza hivyo ni mwajiriwa wa hiyo kazi, na maana yake ni mweredi, ni mwanataaluma na hiyo kazi. Kama amezungumza hivyo, angekuwa ni shabiki wa klabu ya Yanga au ya Simba, tungesema bwana huyu ni shabiki, labda anafanya utani wa jadi. Lakini yule ni mwanataaluma amebobea na hiyo kazi, maana yake alichokizungumza amezungumza pasina shaka. Kwa hiyo sisi kama viongozi au kama sisi kama wanachama tunatilia pressure kwenye uongozi wa klabu ya Yanga waende sehemu stahiki wakathibitishe, akathibitishe kwamba alichokizungumza ni sahihi. Kama ni sahihi, basi viongozi wa Yanga wawajibishwe. Kama ule mchambuzi hajawa sahihi, basi sheria zipo, na hizo sheria hazipo tena kwenye michezo, zipo kwenye nini? Kwenye Baraza la Michezo Tanzania, kwa maana BMT, kwa maana serikali. Kwa hiyo ikithibitika kama ametengeneza propaganda ya kuichafua klabu ya Yanga, cha kwanza kabisa ni lazima hiyo ni kesi ya kwanza. Kesi ya pili, umetuhumu kama klabu hii imefanya nini? Imefanya upangaji wa matokeo au inanunua mechi, maana ni hujumu uchumi. Bana, tuthibitishie. Na uhujumu uchumi hauna dhamana. Kwa hiyo Wilson Oruma umeyakanyaga safari hii, na hii nataka nikwambie kupitia Mnyasa TV, propaganda za wachambuzi uchwala kuanzia leo, na mfano tosha utakuwa ni kwa Wilson Oruma, wachambuzi uchwala ambao wanatumia vilabu hivi. No, Mnyasa, tunatumia nguvu kubwa sana, viongozi, wanachama pamoja na mashabiki, tunatumia nguvu kubwa sana kuprotect hivi vilabu. Usituone kama hivi. Kefa Chengula leo nikisema nitoe gharama ambazo nimezitumia kwa ajili ya kuiprotect klabu ya Yanga, si chini ya milioni 300. Si chini ya milioni 300.
Ah bwana.
Nataka nikwambie, tunaenda mikoani, tunanunua jezi.
Mnanunua.
Nisikilize, tunanunua jezi, si ndivyo? Tunanunua casual zote za vilabu, umenielewa? Tunafanyaje? Tunalipa kadi za wanachama, umenielewa? Hivyo vyote tunavifanya kwa mapenzi yetu sisi, hatulipwi. Leo anajitokeza mtu anasema klabu ya Yanga wananunua mechi. Tunanunua mechi kwa msingi ipi? Kwa evidence ipi? Tumeshinda kwa haki. Tumemfunga Simba mara 6 mfululizo kwa haki. Leo unakuja unasema Yanga ananunua mechi. Ananunua mechi kwa sababu zipi? Tunataka uthibitishe pasina shaka. Hivyo hivyo ulivyozungumza Wilson Oruma na magenge yako yote yanayojihusisha kwa ajili ya kuratibu, kuidhoofisha, kuihujumu na kuibananga na kuibagaza klabu ya Yanga. Tunasema enough is enough. Kwa sasa wewe utakuwa ni mfano, na tunataka tukwambie wewe utakaenda kuwa mfano na kuwafundisha wachambuzi wengine namna ya kusimamia weledi katika misingi ya soka. Hatujakataa klabu ya Yanga Kuhojiwa ama kutolewa mtandao.
Kefa inaonekana imechafukwa sana Kefa.
Nimechafuka kwa sababu unavyochukua chile ni chombo cha habari, unavyoichafua klabu ambayo sisi tunatumia nguvu kubwa mpaka ndoa zetu zimevunjika kwa ajili ya kupambania klabu ya Yanga. Leo wewe unakaa na genge lako kwa ajili ya kuihujumu na kuibananga na kuibagaza klabu ya Yanga, kuturudisha tulikotoka, hatutakubali. Kwa hiyo nataka tukwambie sisi klabu ya Yanga hatujakataa kukosolewa na wachambuzi, hatujakataa, lakini kuna namna ya kumbagaza. Ndio maana nimekwambia ukisema klabu ya Yanga ni mbovu au wachezaji wake uwezo wao umeshuka, hakuna mtu atakaye kusema bana, huo ni mtazamo wako. Na ndio maana nimekwambia kuna mtazamo na tuhuma. Ukituhumu ni lazima uwe na evidence. Umeelewa? Ukisema wanachama wa Yanga hawalipi kadi za wanachama au wanachama wa klabu mashabiki wako hivi na hivi, utaeleweka. Na ndio maana nimekwambia hili swala ilitakiwa wafanye mashabiki, sio mchambuzi ambaye ameajiriwa na taasisi fulani na hiyo taasisi imesajiliwa na TCRA. Kwa hiyo nataka kusema cha kwanza kabisa ile TV yake lazima ichukuliwe hatua kupitia hilo. Kwa kama Kefa Chengula, a boy from Makete Afranani, shabiki na mwanachama, tutasonga mbele, lakini katika hili Wilson Oruma, nitaka niseme Mnyasa tena. Maana na wewe nitakuunganisha vile vile. Kwa hiyo Wilson Oruma, kupitia hii media ya Mnyasa TV, tukuhakikishie hatutakuacha salama kisheria, lakini sio kwamba mambo mengine, hapana. Kisheria hatutakuacha salama. Wewe utakuwa ni mfano kwa wachambuzi wengine ambao wanaendekeza propaganda kwa ajili ya kujipatia riziki. Kama unatafuta content, vipo vilabu ya kutafuta content. Nenda hata kwa Simba pale katafuta content. Unataka kuichafua brand ambayo watu wameumia. Bro, tumepata vilema. Juzi kuna shabiki wa klabu ya Yanga ametoka Mbeya, amepigwa shoti ya umeme hapo Benjamin Mkapa. Ameifuata nini? Ameifuata Yanga. Ili klabu ifanyaje? Ipate hadhi. Hata leo unapokuja kuishushia hadhi klabu yetu, tukuangalie, hatutakubali. Mimi kama Kefa Chengula sitakubali, na uongozi wa klabu ya Yanga mkikaa kimya, mimi hili swala sitakubali. Lazima tufike hatua tuheshimiane. Kukosolewa tukosolewe na wachambuzi, sitakataa, lakini kwenye tuhuma nzito kama hizo za upangaji wa matokeo hatutakubali. Mimi Kefa Chengula sitakubali, athibitishe, na ikitokea kweli tumefanya hivyo tuchukuliwe hatua. Ikitokea kweli amefanya hivyo kwa lengo la propaganda, basi tutamchukulia hatua.